Asante sana kwa nafasi. Mimi wacha niongee mada moja kwa sababu ya wakati. Kwa majina ni Walter Kisii Chakaranda. Sasa mimi nimefurahia sana penye Mheshimiwa Ruto ameenda Nyanza, lakini pia nataka niwaone watu wa Nyanza. Ruto amekuja Nyanza na hesabu, hajakuja kuwafurahisha. Kwa nini nasema hivyo? Sisi kama UDA tumekuja Nyanza, tulichukua nyinyi kama kwa loan, tulichukua nyinyi kama kwa mkopo.
Tena umeruka.
Sasa tunataka hawa jamaa tulichukua kwa loan watatusaidia kazi ama aje? Msipotusaidia sisi tena tunaacha nyinyi. Sasa Ruto, president wangu, mimi nataka nikuambie hivi.
Tena umeruka.
Ruto, Nyanza lazima upeleke maendeleo. Kisii juzi umekuwa hapo, uliona uliwacha pesa. Sasa umekuja Luo Nyanza, tumeona umewacha pesa. Mimi nataka nikwambie ushikilie hapo. Kuna mjamaa nimeona jana kwa TV anaitwa Mr. Morara. Mimi wacha nikwambie Mr. Morara, Ruto ni nyuki. Hapana cheza na nyuki. Nyuki itakuuma vibaya sana my friend.
Atauma tako yake.
Ukigusa tu matako ya nyuki hivi, kila kitu inawacha my friend Morara.
Ongea na lugha yenu, wewe ni Mkisii.
Eti unakuja kudanganya watu kwa TV, eti Ruto alikupigia simu wapi? Kama mimi mwenyewe anipigii, wewe ni nani atapigia simu?
Ongea na yeye kwa Kisii.
Bwana, tuwache kudanganyana hapa.
Yeye ni Mkisii.
Jamaa si ndio ni Kisii?
Ongea na yeye kwa Kisii.
Nitamwambia Bwana Morara, wacha nikwambie, ukitafuta kazi enda mahali ofisi iko utafute kazi. Wacha kwenda Citizen ndio uonewe huruma eti utafutiwe kazi. Eti unakuja kusema Ruto projects zenye alironja akiwa deputy. Alikuwa deputy, yeye hakuwa anashikilia pesa. Projects zilikuwa za Uhuru. Uhuru ndiye angemaliza kazi yake. Sasa unakuja kutuambia mambo ya Ruto 2018, sijui wapi.
Umejaa na Mkisii mwenzako.
Ulikuwa wapi? Morara, mimi nataka nikwambie hivi. Sisi sauti ya Mkisii haijakutuma uende kumkosoa Ruto.
Wakisii wapendane.
Tunapendana sana. Tulia bwana, wachache na tunawalisha.
Alisha nani?
Sasa tulia. My friend,
Sisi hatukulanga avocado.
sisi ni wachache lakini tuna control Kenya.
Na nini?
Sisi baada ya Mkikuyu ni sisi.
Avocado na miwa. Na nini?
Mkipanda gari mnapanda gari ya nani kwenda nyumbani?
Na tulikuwa tunapanda bure.
Si ni pesa?
Tunapanda bure.
Utapanda pesa uende nyumbani?
Na wewe utabeba Wakisii ni wachache.
Wacha niwaambie bwana, sisi wa Kisii mtuheshimu. Naambie bwana Morara, sisi jamii ya Kisii hatuja kutuma huko. Unajua, wacha niwaambie kitu kimoja. Msipoheshimu sisi, hatutaacha kuwapea chakula my friend.
Avocado.
Wacha bwana, tutaki chakula yenu.
Avocado.
Sasa hatutaki mandizi sisi.
Tano. Hatutaki mandizi.
Ukitaka kujua, wacha niwaambie siri.
Sisi hatukulangi mandizi.
Nitoboe ama nisitoboe? Nitoboe ama nisitoboe? Yule mtu anaheshimu sisi ni mtu wako nyumbani. Mtu wa Nairobi usiongee.
Hakuna.
Sababu gani?
Una supply hizo vitu wapi?
Pale nyumbani tuko na kaunti mbili.
Gani?
Kaunti mbili inalisha kaunti nne.
Hakuna.
Tunalisha Kisumu, tunalisha Homa Bay, tunalisha Migori.
Na nini? The main product ya Kisii ni nini?
We nikwambie, chai.
The main product ni nini? Sema tu. Tukae tu watu wameenda shule.
Chai.
Chai gani?
Chai. Chai.
Sema chai gani?
Sikiza.
Tuko na Ketepa, tuko na Ketepa.
Tuko na chai, hiyo ni majani.
Wewe yenu ni gani?
Tuko na miwa. Tulia nikupange.
Wanakaa mtu ameenda shule. Ongea
Usiniongee.
Wacha tu aongee.
Kisii tunalima miwa.
Miwa gani?
Tunalisha Kenya mzima.
Miwa gani?
Kisii tunalima mahindi.
Migori kuna miwa.
Tulia nikupange. Kisii tunalima mahindi. Ndio tunalisha
Mahindi gani? Yeka small scale hivi ni mahindi gani?
Sasa nyinyi mnalima mahindi.
Hauna shamba.
Nyinyi mnalima mahindi.
Wewe una Kwani enda waenda kula mahindi?
Wapi? Mahindi gani na hakuna shamba?
Wewe kula, kwani Wajaluo hawana shamba?
Shamba gani na imejaa maji peke yake?
Wewe ndio hauna shamba ukakuja. Factory gani uko nayo ya miwa?
Tuko na factory mingi bwana.
Gani?
Wewe wacha nikupanga hapa bwana.
Gani?
Tuko na factory mingi sana.
Gani gani?
Ya kwanza ni ya kuchema chai. Sasa hawa jamaa wanapoongea hivi wanafaa waniheshimu. Mimi saa hii soka soka nikipiga simu chakula utapata hapa Nairobi.
Na mimi sitaki mimi sikulanga avocado, hiyo ni kitu namba moja.
Unakulanga mahindi ama ukuli?
Mimi mahindi, mahindi ni ya Wajaluo bwana, wewe unasema nini?
Unakula ya nani? Ya nani? Mahindi gani?
Kisii wako na shamba.
Nyinyi hamna ni kubwa sana.
Yako shamba gani?
Kubwa.
Shamba gani?
Kubwa bwana.
Shamba gani?
Hao wanasema
Eka moja ni Watu 50 ndio unakuja unasema hapa.
Hiyo watu 50.
Hauna shamba.
Tulia bwana.
Sijakataa Kisii ni island, hiyo najua.
Very good.
Kisii is island, hiyo najua.
Yes. Na tunawalisha.
Kisii is island.
Na tunawalisha.
Na wewe unasema hauna shamba juu. Hiyo ndio the reason why, tuseme tu kweli.
Yeah. Yes.
Hiyo ndio the reason why.
Lakini hatuongei kwa ubaya, si ndio?
Si kwa ubaya.
Yes.
Tukue tu free and fair.
Yes.
Island in Kenya, we have Kisii. It's among of them.
Kisii number one.
Kisii, number one ni Kisii.
Number one. Yes, very good.
But not only the Kisii is island, number two, we have around Mount Kenya.
Number two.
Bado kuna island.
Yes, now where is Luoland?
Lakini lowland, we have lowland.
Where?
Now, so for you, lowland, crops gani tunapata within lowland?
Yes.
Taja, wewe unasema nini bwana?
Hakuna. Muna gramu gani mko naye wewe?
Umesoma. Climate gani iko Kisumu?
Kama ni samaki wewe.
Nikuulize. Kisumu, for example,
Sukari tunakula Western bwana.
nikuulize swali.
Yes.
Climate ya Kisii, climate ya Kisii ni cool and wet, kula kweli.
Ni kweli.
Na climate ya Kisumu ni nini?
Hatujui hata
Wewe hujasoma bwana, peleka ujinga huko.
kama ni samaki saa hii, samaki tunakula ya China.
Ya China wapi?
Kama ni omena tunakula ya Museveni.
China wapi? Acha baba, omena kuna plastic, omena.
Yetu wewe Samaki ya Ruto amepatia ni wapi?
Omena iko Mbita only.
Ile imetoka kwa Museveni.
Ni ya wapi ile samaki? Wewe
Hakuna. Uko na samaki huko kama ile bwana? Hakuna bwana.
wewe toka, toka.
Hakuna. Saa hii tunakula samaki ya Museveni.
Wewe Mkisii, umetudharau.
Hapana, siwezi wadharau. Hapana, madharau hakuna nayo.
Wachia huo.
Hao bana, haraka haraka, sisi tunataka kwenda.
Ni sitani inazalisha watu.
Oh, sawa sawa.
Yaani ni sitani inazalisha watu.
Asanteni sana. Kwa majina ni AWO ama ukipenda Abo. Na mimi nitaanza na hiyo mada yenye ijaandikwa hiyo ya kazi. Na mimi niko hapa kuwatangazia wanajakaranda kwamba kuna nuru gizani. Kuna nuru gizani. Kama wewe uko hapa Jacaranda na umechoka kufungiwa nyumba, kuna nuru gizani.
Sara, masaa imeisha.
Kama nyumbani kwenyu haujajengea mzazi nyumba, wewe piga simu nyumbani, waambie watoe mabati ya juu, kwa sababu ni hii mwezi tu ndio wanafanya nini, ndio wanaona shida. Unakuja kujengea wazazi wako. Kama wewe ni kijana hapa Jacaranda na wewe ni mfuasi sugu wa baba na umechoka kupanda matatu, na kuambia itakapofika Disemba utakuwa na gari yako kwa barabara, kwa sababu sisi tumepigana na tumeongelesha baba Raila Odinga. Tumemwambia baba, kama uko kwa serikali, pia sisi vile vile wacha tukue kwa serikali.